Mimi maneno ya kusema siasa ni mchezo mchafu, siasa ni kutupiana maneno. Wewe unaona mimi ni wa kutupia maneno nikakaa kimya? Wewe unanijua vizuri wewe. Nitapambana na yoyote na nitapambana vile ambavyo yatakuja. Atachagua package anayoitaka. Tutupiane maneno, twende kimya kimya kwa wananchi, au hata kama akitaka, hata kama ni ngumi, tutapigana ngumi. Nataka nikwambie vile ambavyo atachagua mtu ambaye Mungu akinisaidia nikaingia kwenye kinyang'anyiro, yeye atachagua huyo nashindana naye, atachagua anataka package gani. Package zote ninazo. Kwa kama siasa ni mchezo mchafu, basi uchafu na usafi vyote ninavyo. Atachagua yeye anataka usafi au uchafu, tutaenda naye sawa.
Okay, Baba Levo, hapo hapo kwenye uchafu, tunaamini kwamba serikali haiamini katika uchawi, lakini wanasiasa mna mambo yenu, na Kigoma ni sehemu yenyewe ambapo mambo hayo yapo.
Baba Levo ni
Vipi wewe umejipangaje na
Yeah. Mimi naamini kwenye Mungu. Mimi siamini kwamba siasa ni mambo ya uchawi, na mimi naamini kwenye Mungu. Naamini hakuna mtu yote anaweza kumloga Mungu. Hayupo.
Baba Levo, swali kutoka kwangu. Pengine labda ungetia neno kwenye hili sakata la Gwajima, kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao umepata nafasi ya kutuonyesha miradi mingi sana ambayo Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameifanya na inaendelea kuwa mikubwa mpaka sasa hivi. Lakini kwenye hili la Gwajima una lipi la kuongea?
Mimi swala la Gwajima kwa kweli, kama serikali ishachukua hatua, mimi nafanyeje? Ni vitu ambavyo serikali na Gwajima wanapambana wao wenyewe. Sisi wengine ni watu wa kuangalia. Mimi sisali kwa Gwajima. Mimi niko Roma, ni Katoliki mama yangu. Kweli, sijui kama unanielewa. Ingekuwa tumefungiwa Roma, ningeweza kusema kama Mroma ni kuna tatizo, lakini kitu pekee ambacho nataka nikiseme, viongozi wa dini wajikite zaidi kwenye kutupa amani ya moyo na kila kitu, wasituingize kwenye vita. Basi.
Wakati uko ACT na ulikuwa diwani Kigoma, na kipindi hichi ambacho umerudi uko kwenye Chama cha Mapinduzi na una kadi ya chama, hamna wasiwasi wowote ambao umeupata kwamba unawezekana siasa ikakurudisha tena jela?
Yeah. Yeah. Ukiwa mwanaume, ukiumbwa mwanaume, kuumbwa tu mwanaume ni njia panda ya jela. Kuumbwa tu mwanaume, hiyo ni njia panda ya kuingia gerezani. Kwa sababu mihangaiko yetu, mipito yetu, jinsi ambavyo tunahangaika, tunapita katika mifumo ambayo anytime unaweza ukajikuta umeingia kwenye matatizo. Unaweza kaa hauna matatizo kabisa na mtu, we sio mwizi, we upigani, ufanyaje, lakini katika misingi yako, katika mfumo wako wa kufanya kazi, ukajikuta unaingia kwenye mifumo ambayo inakupeleka gerezani. So unaona mtu kama Divoice, ni mtu amejitulilia na kila kitu. Ananyanyuka mtu na pengo lake anasema umeniibia nyimbo. Unaona sasa huyu mtu ni wa kwanza kujibizana naye, unajibizana naye vibaya na kushtaki, unafungwa. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo kuna namna hata uwe umetulia. Ukishakuwa mwanaume tu unakuwa umeingia uko kwenye njia panda ya kuingia gerezani. Kwa hiyo swala la kupigania wananchi halitorudi nyuma bila kujali ni nini kitatokea. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo usio na wasiwasi, niko chama tawala, chama ambacho kina kila kitu ambacho kinanifaa mimi kuwa kiongozi bora katika nchi yetu ya Tanzania.
Na pia Baba Levo, Diamond Platnumz amesema kwamba atakusapoti kwenye siasa.
Yeah.
Unahisi kwamba atakusapoti kwa asilimia ngapi?
Diamond Platnumz amesema atanisapoti 100%. 100%. Wala hatani. Na kwa kuonesha kwa mara ya kwanza, naomba aje hapa mwandishi wa habari yoyote. Yoyote mchagueni nyinyi, nimuoneshe DM ya Diamond ameandikaje. Utawasomea kwa sauti. Sawa? Maana unajua watu wanaweza kuzungumza, oh, Baba Levo anamsingizia Diamond. Nataka nikuoneshe DM ya Diamond alioniandikia akiniambia, haya soma hapa kwa sauti. Huyu ni Diamond.
Kwa sauti kabisa. Hii ni Simba Diamond Platnumz, ladies and gentlemen, na amesema kwamba niko nyuma yako kwa kila namna, kisha tunashinda hapo.
Kasemaje? Soma kwenye mic, soma kwenye mic kwa sauti. Kumbe una sauti.
Okay.
Amesemaje Diamond?
Niko nyuma yako kwa kila namna kuhakikisha tunashinda hapo. Then ukamjibu Lukuga mzee wangu.
Sasa utasomaje?
Si hapa mtasomaje? Zoom hapa. Huyu ni Diamond. Zoom. Kasema yuko nyuma yangu kwenye swala katagi niliposti swala la siasa, wametag huko online tena, wala hii online sio yangu, sio 7 Media, ni watu wengine. Kasema yuko nyuma yangu. Sasa kama Diamond yuko nyuma kupush kuhakikisha nashinda, kama nitapewa nafasi na chama changu. Wewe unamjua Diamond hiyo akisema anakusupport. Ina maana ni mahelikopta manini manini, yani watakoma.
Na waandishi wa habari watapata fursa.
Waandishi wa habari, tuna tour yetu inaitwa Mama Ana Deni, basi letu lile liko pale, na ndio maana nimesema nyie wote muingie kwenye group ili tuweze kupeana update. Bwana jamani, tunaomba swali la mwisho kwa sababu tunazungumzia ni tour.
Voice, wewe ni mmoja kati ya wasanii wa Singeli ambao wanafanya poa sana sasa hivi, na bahati nzuri ni kwamba una connect na mashabiki zako.
Asante sana, asante sana.
Napita kwenye page yako pale nikakuta umejibu comment ya shabiki mmoja alisema kwamba hii ngoma yako na Zuchu Baby mpya ni
Asante sana.
Tushamaliza.
kali sana na ni njia pia ya kwenda international. Wakaomba pia uweke katika njia ya Kiingereza.
Yeah, right.
Tatizo la Kiingereza kwa wasanii wengi ni tatizo kubwa sana.
Yeah.
Unaenda kwenye tour yako London, umejipangaje? Lakini pia utawezaje kujinoa kuwa bora zaidi kuwa kwenye sekta hiyo ya Kiingereza ili uweze kuwateka? Swala la kwanza. La pili, unadhani muziki wetu wa Singeli unahitaji Kiingereza sana au Uswahili huu ndio unafanya upenye zaidi?
Okay, ningependa nijibu swali la kwanza kwenye swala la lugha. Lugha sio kwamba eti mimi sijui kabisa, lakini pia ni wazo zuri alilotoa kwa sababu alisema sisi tunaimba Kiswahili lakini lazima tu translate pia kwa Kiingereza ili mradi watu wapate kuelewa. Kwa wazo alilotoa ni zuri, hata mimi pia nimemreply nikamwambia fact. Kwa lazima nitalifanyia kazi. Lakini kuzungumzia mziki wa Singeli, by the way, mimi nahisi kwamba Singeli tu yenyewe kuwa mziki wa Singeli inajitosheleza. Singeli ni culture, lakini kitu ambacho tunakosa, tunahitaji watu wenye nguvu zaidi ili mradi watusaidie kupush mziki. Mfano kama leo hii nimeimba Singeli na Jux. Juzi nilikuwa na post kuna clip za kina Jigi nani wale wakina Iona wa Nigeria, watu wa nje wanaimba, wanacheza na hatukuimba Kiingereza by the way, ni Kiswahili, lakini kwa sababu kuna mtu yuko ana nguvu ya kuweza kupush kuonekana. Unajua kuna watu wakifanya kuna nguvu inaonekana. Ndio maana ukiangalia leo hii na Singeli na Zuchu, nimetoa naye Singeli mbili, na Singeli na Jux, na Singeli na Diamond, Diamond kafanya Singeli peke yake. Tupo katika mkakati wa kuhakikisha kwamba kuna watu tunawahitaji katika Singeli wao wanafanya ili mradi Singeli ionekane sasa kwamba kimataifa, bwana mtu fulani kafanya, mtu fulani kafanya, mradi wao wakishatengenezea draft, sisi wasanii wa Singeli tunakuja tunashambulia tu, kwa sababu leo hii msanii wa Bongo Flava hawezi kumfanyisha msanii wa Singeli akiimba Singeli mzee. Wasanii wa Singeli wana talent, wana vitu, wasanii wa Singeli ni wakali. Lakini kwa sababu kuna watu tunawahitaji, ili mradi wazungumzie Singeli. Leo hii tu mimi kuwa msanii wa WCB wa Singeli imesababisha leo hii mtu kama Baba Levo ambaye ni muongeleaji mkubwa nchini anazungumzia mziki wa Singeli. Katika press yetu pia tumetaja Singeli. Kwa hiyo yani imesababisha Singeli kuwepo midomoni mwa watu kwa sababu kuna watu tunawahitaji ili mradi wasababishe hiyo Singeli kuwa katika nafasi hiyo.
La mwisho kabisa, leo umepata nafasi ya kuongea na waandishi wa habari wengi sana mbele ya Baba Levo hapa.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho umejifunza kwa Baba Levo, jinsi ya kujibu maswali na kupokea maswali, lakini ni kitu gani ambacho kinaongezeka kwenye karia yako, kwa sababu umesema ni mwanamuziki wa Singeli mwenye nguvu na sasa hivi namba zako zinaongea, kwa maana wengine wanasubiri, wewe ndio unaanza. Ni jambo gani tunaondoka nalo hapa?
Bwana, kwanza kwa upande wa Baba Levo tu mimi sitaki kuzungumzia kwa swala la kujibu, tunataka nizungumzie kwa ujumla. Mimi ningependa niseme kwamba kila mtu aheshimu kazi ya mwenzie. Leo hii Baba Levo kuna wasanii wanaweza kumkategori kama kituko, kama anazingua, anaongea sana, lakini kuna wasanii hatumfikiri riziki Baba Levo. Nyumba anayoporomosha pale kuna wasanii hatuna. Hela anazomiliki Baba Levo kuna wasanii hawana na wako serious. Kwa hiyo unaweza kuchukulia kama mzaha mzaha hivyo hivyo anavyofanya, lakini leo hii Baba Levo ana hela nyingi, Baba Levo ana fedha nyingi, atelemsha nyumba kubwa, leo hii ana media na yeye kwake, ana fedha, anafanya vitu vingine, ana magari manini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanifunza kwamba heshimu sana kazi ya mwenzi, yaani usichukulie mtu tu yuko poa. Kwa Tanzania tuna mtindo wa kuchukulia sana mtu poa. Unaweza kaona kuna mtu ana comment, Diamond kala hasara. Hasara kivipi? Wewe unajua mtu anafanyaje? Unajua mzunguko wake wa fedha, haujui mtu anafanya vipi, haujui hela zake anazoingiza. Kwa hiyo tupende sana kuheshimu kazi za watu. Yaani usipende kudharaulisha kazi ya mwenzio. Kwa upande wa Baba Levo ni hivyo. Experience ya kuongea Baba Levo anajulikanaga ni noma.
Yeah.
Yaani Baba Levo ni noma kwenye kuongea, kwenye kujibu. Kwa hiyo siwezi kuelezana Baba Levo, siwezi kumuelezea kwenye swala la kuongea.
Neno la mwisho, nataka nipate swali moja kuhusiana na Mandasi Store, kama kuna mtu ana swali kuhusu Mandasi Store. Kama mmeelewa basi, mwisho kabisa wa Tanzania, ndugu zangu, kwa pamoja twendeni tukamuunge mkono D-Voice kwenye tour yake ya kanda ya Ziwa inaitwa D-Voice 2025, D-Voice Tour 2025.
What tour.
ambayo inaanzia Shinyanga tarehe 6, lakini tukitoka hapo tunaenda Nyamongo tarehe 7 na tarehe 8 Jumapili tutakuwepo Mwanza pale kwa Tunza Beach.